Najua umuhimu wa matendo mema. Matendo mema ni pamoja na watu kukaa pamoja. Na mwezi wa Ramadhani hakuna mtu asiyefahamu, ndio maana hata baa zimepunguza wateja kwa sababu ya mwezi wa toba. Na mimi kama kiongozi, ni kuwa kiongozi na kiongozi wa serikali, nina wajibu wa kushughulika na wananchi wote. Nimeona kupitia futari tunaweza kukutana makundi mbalimbali. Kwanza kufahamiana, pili kutakiana amani, lakini tatu kuonyesha umoja wetu kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba tunauweza kufanya mambo kwa pamoja bila kubaguana kwa dini, kabila wala vyama vya siasa. Na ndio maana humu wote umeona walikuwepo watu wa Chadema, walikuwepo watu wa CUF, wamekuwepo watu wa CCM, wamekuwepo wacheza mpira, wamekuwepo wasanii wa kila namna, wamekuwepo mpaka walimu wa shule za msingi, mpaka wenye viti wangu wa mitaa na wajumbe wamehusika. Kwa hiyo namna moja ya kuja kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunajenga mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa manufaa ya wananchi wa Dar es Salaam.
Tangu kuwa ukiandaa kampeni tofauti tofauti kama ile ya kupanda miti, lakini pia ya usafi ambayo pia inaendelea. Sasa hivi umekuja na wanawake ambao wamekimbiwa na waume zao na wameachwa na watoto. Project hizi zote zimefikia wapi?
Zinaendelea, sema tu kwa sababu ya futari sio sehemu ya kutoa ripoti ya tumefikia wapi, lakini project zinaendelea na zimekuwa na matokeo makubwa sana. Mathalan tu kwa upande wa watoto, wapo waliopata bima za afya bure, lakini wako watoto waliopata baba zao ambao walikuwa hawana baba zao. Kwa upande wa kampeni ya miti, unaona miti inavyozidi kukua katika mji wetu wa Dar es Salaam. Kwa mambo yanakwenda, huwezi kufanya mambo yote siku moja yakakamilika, lakini yanahitaji muda, na muda ni pamoja na nyinyi kushirikiana na serikali kuhakikisha yametimia.
Na tangu umeanza kuplan Dar es Salaam mpya, unahisi umefikia kwenye asilimia ngapi?
Au ukiniuliza asilimia, wewe ndio utakao kunipa kwamba unaiona Dar es Salaam inakuwa ni mpya au bado Dar es Salaam ile ya zamani. Lakini mimi nikipita barabarani nikiona mti naona ni mpya kwa sababu mti haukuwepo. Nikipita nikaona mlemavu ana mguu wa bandia, hakuwa na mguu wa bandia, naona Dar es Salaam ni mpya. Nikipita nikaona kuna hospitali ya operation za kina mama haikuwepo, naona ni mpya. Nikipita nikaona kuna hospitali ya namna hii inawakutanisha watu wote, naona ni mpya. Kwa wewe ndio unaweza kuniambia ni mpya kwa asilimia ngapi?
Mbali na kuwa kiongozi, lakini pia umekuwa karibu sana na wasanii na kujihusisha sana na burudani.
Ndio.
Unasupport sana kazi za vijana wa Kwanza, kwa nini umeamua kuwa mlezi wa wasanii?
Ndio. Mimi ni mlezi wa wasanii wote. Lakini wasanii wenyewe kuomba tunataka 100% tusimamie ni uamuzi wa kwao. Mkuu wa mkoa ni mlezi wa kila msanii, hiyo ni taarabu, iwe ni Twanga Pepeta, iwe ni wote. Lakini swala la kuamua tunataka utushauri ni maamuzi ya kwao binafsi. Kwa hiyo wao waliomba ya kwamba bwana, hebu tusaidie kutuangalizia mambo fulani fulani, na sisi tukiwa chini yako tuna imani tunaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni ombi la kwao, na mimi nikasema karibuni. Kwa hiyo sio mimi niliamua kuwa mlezi wa watu fulani, bali wao wanaweza kuamua. Kama wewe unaweza kuamua, naomba kuwa wanafunzi wako.
Na tangu ulikuwa ni mtu wa karibu sana, umekuwa ukimsimamia sana. Umekuwa ukikutana na matatizo mengi, ambaye pia anakosea mengine alikosea kwa bahati mbaya. Umekuwa ukimshauri labda chochote?
Ushauri upo. Kwanza ushauri lazima uombe. Usipoomba ushauri huwezi kupewa. Ukipewa bila kuomba unaingilia. Una swali jingine?
Na this time amekuwa akikutana na matatizo hususan especially ya mahusiano yake. Alishawahi kuomba ushauri?
Hana matatizo ya mahusiano. Mahusiano yote yana process ya kupitia. Kwa hiyo Diamond hana matatizo kama ambavyo wewe huna matatizo. Usipitie jambo la kawaida waliopitia wenzako wakafika hatua kazeeka wakasema ukiona nyani mzee jua amekwepa mshale mingi. Ni jambo la kawaida kwenye mahusiano.
Kumalizia, Zari the Boss Lady alipost kupitia Instagram akimuomba Rais Magufuli ampe kiwanja ili atengeneze kliniki ya wanawake baada ya kutengeneza kupitia Instagram followers milioni 4. Kama uliona, what's your comments kwenye post?
Kwa nahangaika na daftari, sijapata nafasi ya kupita kwenye comment ya kwenye page za watu ndani ya muda kama siku mbili tatu hivi. Kwa hiyo sijajua kama kuna hicho kitu, na kipata hata sijui namna kufanya kazi.